Niko na mwenyekiti wa waigizaji nchini Tanzania. Pole sana kwa msiba huu.
Asante, pole ya pamoja. Naam.
Kama mwenyekiti, msiba wa Pembe kwanza, umeacha pengo la namna gani, na kwenye industry tunamkumbuka Pembe kwa lipi?
Siwezi kuelezea sana pengo aliloliacha sababu tasnia hii ni ya wazi na kila mtu ametengeneza thamani yake. Kwa hiyo ni namna gani jamii inaguswa na hili tukio ndo unaweza ukahisi hilo pengo lililoachwa. Pembe nimekuwa naye, amenilea, rafiki yangu, mtu ambaye nimemuongoza kwa nyakati tofauti, lakini ni mmoja wa watu alinipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mengine nitaelezea zaidi wakati utakapofika. Kwa sasa labda nielezee machache tu kwamba ni kweli mzee wetu ametutoka, na kwa jinsi ilivyokuwa ni maradhi tu ya kawaida ya kibinadamu, na haswa pressure ndio ilikuwa inamsumbua, na jana alikimbizwa Temeke hospitali, na leo asubuhi tulikuwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa kila hali inavyowezekana, na tunawashukuru madaktari wa Temeke walipambana sana kuhakikisha mzee wetu anarudisha afya yake kuwa njema na kufikia hatua ya kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kulikuwa na harakati nyingi sana, licha ya kuwa leo ni siku ya Jumapili, lakini sisi wenyewe tuna appreciate harakati na jitihada walizozifanya madaktari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati ukifika wote tutaitwa na wote, kila mmoja ataondoka kwa ajali yake. Kama familia tumekaa na familia pia tumezungumza kwa nafasi yetu kama wasanii, tumekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, kesho baada ya swala ya adhuhuri tuta mhifadhi mzee wetu huku huku Yombo, na kwa wanafamilia wote wanaopenda kushiriki msiba huu waje Yombo, kunaitwa Yombo Dovya huku na kituo maarufu kwa jina la Chama hapa. Wakifika ni rahisi, mzee wetu alikuwa ni maarufu sana, unaelekezwa tu unafika na tunaweza kushiriki kwa pamoja, na maandalizi yote yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ama baada ya kuwa tumekubaliana kama familia, tunaona kwamba kila kitu tumekiweka kwenye utaratibu mzuri. Niseme tumeguswa sana. Huu ni moja ya misiba mikubwa sana kwetu kama tasnia, na zaidi ya yote tunamwombea mzee wetu kwa sababu ni swala la kitambo kidogo na tutaungana naye. Mwenyezi Mungu amjalie huko alikomwita.
Sawa mwenyekiti, by the way nikupongeze, umekuwa ni mmoja kati ya viongozi ama wasanii wa mwanzoni kabisa kukimbilia mara baada ya wasanii wenzenu wanapokuwa wamekutwa na majambo. Wiki mbili zilizopita nilikuona umekuwa mstari wa mbele kwenye msiba wa dada yetu pale Dida Shaibu. Nikupongeze kwa hili. Lakini nataka nifahamu kwa umoja wa wasanii waliojitokeza mapema kabisa jioni, hii inaashiria nini? Umoja huu manake nini hasa?
Unaweza kuona familia hii, hii ni jibu kuwa sisi tumekuwa tunaishi pamoja kwa muda mrefu sana. Kila mmoja hapo ukimuuliza ameishi na mzee Pembe kwa zaidi ya miaka 15 20. Hii ni kuonyesha tulikuwa familia kweli kweli. Na wengine wengi Mungu akijalia kesho mtawaona na mtawasikia wanavyoweza kuelezea mahusiano yetu. Tunamshukuru Mungu tulijengwa vizuri na wazee wetu waliotutangulia, ikiwemo hata hawa kina mzee Senga, wote walitufundisha namna nzuri ya kuishi kama jamii. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho unachoweza kukishuhudia hapa. Ndio tumekuwa kama jamii na ndio maana unatuona leo tuko pamoja hapa.
Sawa, mwezi mmoja vifo viwili vikubwa kwa watu ambao wanaishi kwenye tasnia hiyo. Leo Mzee Pembe na wiki mbili zilizopita marehemu Dida. Una nini ambacho cha kujifunza ama kauli yako ni ipi kwa wasanii hasa mara baada ya kutazama vifo vya watu wakubwa hawa wawili ambao wanatoka kwenye tasnia yenu?
Haibaki kuwa kwa wasanii, inabakia kuwa kwa jamii kwamba wote tujue Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa ili sote tujiandae kupokewa naye ama baada ya kifo. Lakini hili ni jibu kuwa kifo kipo na sote tutakufa. Tutubie na sote tukae katika njia iliyonyoofu kwa Mwenyezi Mungu. Labda hiyo ndio rai yangu.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii mara nyingi huwa hawaonekanagi kwenye matukio ya kuwapumzisha wenzetu kama hivi. Kwa Dida hawakutokea na hapa huenda wasitokee. Kama mwenyekiti unawapa neno gani hawa sasa?
Siwezi kutoa hiyo takwimu wala siwezi kuikubali kwako, kwa sababu mimi nadhani niliwaona wasanii wengi tu, kwa sababu inategemea na aina ya maziko. Kwa mfano maziko ya Kiislamu yana taratibu zake. Kwa unaweza ukamuona huyu huku kule usimuone, lakini wote wamehudhuria kwa namna moja ama nyingine. Kwa nadhani hiyo haiwezi kuwa comment sahihi kuitoa kwa sasa. Naam.
Sawa, tumalize.
Asanteni. Nawashukuru wanahabari. Mmetekeleza wajibu wenu. Tusaidieni kuambia Watanzania kwamba kesho dhuhuri, baada ya dhuhuri tutamhifadhi mzee wetu. Zaidi dua, tumuombee mzee wetu kwa kila aina ya dua iliyo njema, tumuombee. Asanteni.
Shukrani sana.
Asante, asante. Hapa, asante.
Msiba ulipo kuhusiana na taarifa ambayo imetokea hivi karibuni juu ya kuweza kumpoteza ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, mmoja kati ya waigizaji ambao wamefanya makubwa sana kunako sanaa ya uigizaji na vichekesho kwa ujumla. Mbele yako ni mmoja kati ya ndugu wa karibu kabisa wa Mzee Pembe, ambapo tunakwenda kumzungumza naye atuge taarifa kamili kipi ambacho kimejiri. Mzee
Basi na mimi nitajumuika kuishi naye utakuishi pamoja.
wangu heshima yako.
Nimekuja naye ongea naye.
Tupo pamoja.
Heshima yako mzee.
Asante mzee, karibu.
Shukrani. Bwana, labda kwa kujitambulisha, ungeweza kutambulisha wewe ni nani na taarifa kamili ipoje?
Mimi ni ndugu wa marehemu, naitwa Ibrahim Kaimu Machoti. Ni ndugu kabisa wa mzee marehemu Mzee Pembe,
Ndugu, kwa maana kwamba kaka yake, mdogo wake, mjomba wake.
mdogo wake wa kuzaliwa. Alianza yeye nikafuata mimi.
Taarifa ambayo imeenea mitandaoni kuhusiana na kufariki kwa ndugu yetu msanii Pembe, wajuzi wa Tanzania, taarifa kamili ipoje? Taarifa hii ni ya kweli ama si kweli?
Taarifa hii ni ya kweli. Mzee Pembe amefariki dunia mnamo majira ya saa 10, mnamo majira ya saa 10 jioni. Alilazwa katika hospitali ya Temeke tokea jana, leo hii ametutoka. Ni taarifa za kweli.
Kile ambacho mmeambiwa na madaktari labda, ama kipi ambacho kilipelekea mpaka yeye kulazwa, sababu ya kifo chake nini hasa?
Sababu ya kifo chake, alipatwa na presha ya ghafla. Kama siku mbili tatu aliuguaugua, jana tukampeleka hospitali, leo akaanza kufanyiwa matibabu, ametutoka.
Kwa wale ambao hawafahamu hapa ni wapi na msiba kamili upo wapi, unaweza kuwaeleza kupitia YouTube channel ya Nyundo TV.
Msiba upo nyumbani kwake Yombo Dovya. Anayetaka kuja mazishini atakuja, akitokea huko atapanda gari ya Buza, atashuka Chama, Chama akiuliza kwa Mzee Pembe ataelekezwa, atafika. Atafika kwa Mzee Pembe, Yombo Dovya naitwa.
Mpaka muda huu labda kuna taratibu zote za mazishi zimeshaandaliwa?
Taratibu za mazishi zishaandaliwa. Kesho kuanzia saa 7 na kuendelea tutaenda kumsindikiza ndugu yetu. Tutamzika kuanzia maeneo, msiba utaanzia saa 7 utafika mpaka saa 10. Lakini saa 7 ndo tutamzika ndugu yetu. Kama itatokea dharura basi tutafika mpaka saa 10.
Makaburi gani labda mmeainisha mnakwenda kuzikia?
Tutazika katika makaburi ya sita ambayo yapo katika maeneo haya. Mimi sio mwenyeji sana kuelewa makaburi yako wapi, lakini sio mbali na hapa tulipo.
Marehemu labda Mzee Pembe ambaye ni kakako kama ulivyosema, ameacha nini? Ameacha mke labda, mawake, watoto ama?
Marehemu Mzee Pembe kaacha mke na watoto 10. Kaacha mke na watoto 10 na wajukuu. Idadi ya wajukuu sijaijua sawa sawa, lakini kaacha mke na watoto 10.
Sawa, kifo cha Mzee Pembe huenda kawa wewe ni mmoja wa familia imekugusa, lakini kuna wasanii wenzake ambao imewagusa zaidi. Neno lako ni lipi hasa? Neno lipi la pole kwa watu ambao wanampenda Mzee Pembe na wasanii na watu wote ambao wanapenda sanaa ya Mzee Pembe hasa?
Mimi natoa pole kwanza kwa wasanii wenzake akiwemo Mzee Senga, Muhogo Mchungu na wengine, pamoja na washabiki zake pia nawapa pole pole, na wakaribisha sana waje kumzika ndugu yao.